Mombasa ni mji wa kale, lakini ukiingia katikati ya mitaa yake kuna sehemu moja inayopumua historia na utamaduni kila kukicha. Sehemu hiyo nayo ni Bondeni. Eneo hili lililopawa jina lake kutokana na kijiografia chake cha kuwa bondeni kidogo ikilinganishwa na maeneo ya jirani, limekuwa kitovu cha biashara na makazi kwa karne nyingi. Bondeni si mtaa tu, ni alama ya umoja. Hapa ndipo unapoipata Masjid Nur, miongoni mwa misikiti ya kale na mashuhuri zaidi mjini Mombasa. Msikiti huu si tu mahali pa ibada, bali ni nembo ya ustaarabu wa Kiislamu uliostawi tangu enzi za mababu zetu, ukileta baraka na kuwa dira kwa wafanyabiashara wa eneo hili. Mwezi wa Ramadhani unapoandama, Bondeni hubadilika rangi na sura. Mapigo ya moyo ya biashara hapa yanaendelea kwa kasi zaidi, tofauti na miezi mengine. Tunapozungumza na wenyeji na wafanyabiashara, wengi wanakiri kuwa huu ni msimu wa kipekee.
Ambao ukija siku za kawaida mwanzo huwezi ziona hizi. Unaona, hizi ni special kwa Ramadhani kwa sababu kuna vyakula ambavyo kwamba vinapatikana mwezi wa Ramadhani peke yake, mwezi mwingine havipatikani.
Tofauti kubwa ikiwa mchana kuna utulivu wa kiibada, maduka mengi yakijikita katika maandalizi. Lakini inapoingia jioni kuanzia saa 10, Bondeni inageuka kuwa soko kuu la vyakula vya iftari. Harufu ya kaimati, vibibi na nyama choma inatawala hewani. Wafanyabiashara wanasema kuwa ingawa kiasi cha mauzo huongezeka kutokana na mahitaji ya vyakula na mavazi ya sikukuu, kuna baraka ya kipekee inayofanya riziki ya mwezi huu kuwa na nuira zaidi kuliko miezi 11 ya mwaka.
The business is running very well during the month of Ramadan. This is the time people are really reaping. Unaona kanzu hapa, ukiangalia kanzu watu wananunua kanzu kwa wingi. Kuna mapochopocho watu wanauza kalamati, samosa kwa wingi. So this is the time business is booming actually. Business booming. It's running very well. People are really making profits.
Upande wetu kusema kweli tunashukuru, sababu sana sana Waislamu wanapenda yale mavazi hasa hususan kwa huu mwezi, ndio biashara yaenda vizuri tofauti na siku zingine.
Hata hivyo, si kila kitu ni mteremko. Wafanyabiashara wa Bondeni wanakabiliana na changamoto kadhaa katika mwezi huu. Kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kama sukari, unga na mafuta kunawafanya washindwe kuuza kwa bei nafuu kama wanavyotamani. Lakini kwa moyo wa subira wanasema hii ni sehemu ya ibada.
Biashara ni maeneo. County government ingeliweka maeneo ya watu kufanya biashara ni kila siku, sio ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Watu tengee kama ni Tononoka pale uwanjani, watu wanafanya biashara za kuuza vyakula kama hizi kanzu sio zinauzwa kila siku, sio eti Ramadhani mpaka Ramadhani.
Kuvaa hizi zetu za vigili saa hii zimekuwa chini, hazina pesa kabisa.
Biashara ni upande wa ninio, saa nyingine biashara inakuwa iko chini, saa nyingine inakuwa iko juu. Ndio hali ya biashara huwa iko hivyo.
Ramadhani Bondeni ni zaidi ya kununua na kuuza. Ni msimu wa kusaidiana ambapo tajiri na maskini wanakutana kwenye meza moja ya iftari karibu na kuta hizo za msikiti Nura. Ni dhihirisho kuwa biashara si faida ya mfukoni pekee, bali ni baraka ya jamii nzima. Kutoka hapa Bondeni, mtaa wa baraka na biashara, nimekuwa wako msimulizi wa makala haya maalum Abdurrahman Alwi, Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.